Sijui venye unajua viko na kurasa ngapi.
Hebu niache kwanza.
Maana naona kama unachelewa.
Una mambo mengi.
Ah, hivyo nitavisoma. Jamani, mwaka si ndo tumeanza.
Dada, lakini sasa yani
Bado tuko mwaka mpya huu. Habari ndo nitavisoma. Hivyo hivyo I promise na nitavisoma.
kwa hiyo wewe
Na siku nikivisoma nitakavyowanyanyasa.
yani dada, kwa hii speed yako utamaliza zile peji.
Hatari. Nitamaliza. Uzuri wa mimi nikiamua nafanya.
Lakini pia nakushauri ukisome pia cha Ruksa cha Hala Salmun.
Yes, na hicho pia nitakitafuta. Yaani hivyo vitabu vitatu.
Ukisome tu na hicho.
Wallahi wa billahi.
Sasa nikuongeze kingine.
Samani. Subiri kwanza, subiri tumalize hivyo vitatu.
Ila bora dada akasema ukweli. Huu ni ugonjwa ambao tunao wa Tanzania wengi kiukweli kabisa.
Mi hata sidanganyi.
Wa kutosoma vitabu,
Mi ni msema kweli.
Ni kweli.
kutopenda kusoma vitabu, tatizo kubwa sana.
Alafu na hiyo unajua inaanzia wapi?
Eh.
Labda upo sahihi.
Malezi.
Nataka niwape siri wazazi na walezi wengi. Unajua hivi vitu huwa haviji from the blue kwamba tu mtoto apende kusoma vitabu.
Mm.
Katika malezi na makuzi ambayo mtoto anakuwa na yale mazingira ambayo yamemzunguka, ni vitu gani ambavyo anaviona?
Anajikuta anasoma vitabu.
Je, unakuta nyumbani hakuna hata gazeti hata moja.
Imagine.
Mtoto atapata wapi ule msukumo wa yeye kupenda kusoma vitabu?
Kwa mfano kama Ringo anavyofanya kwa mtoto wake Sharon.
Nyumbani kwenu kuliko nyumbani kwenu kuna shelf ya vitabu?
Shelf ya vitabu, mtoto kishasoma, mtoto mdogo kasoma vitabu 79.
Atasoma mabango barabarani.
Nyumbani kwenu kuna shelf ya vitabu? Hebu mzazi tukuulize, unataka mtoto wako apende kusoma vitabu.
Chumba chenyewe kama store, shoga yangu.
Nyumbani kwako kuna shelf ya vitabu?
Kuna jiko la stovu, kuna nani, jiko la mkaa, kuna vyombo pale
Wewe usichanganye chef hiyo vipi?
Jaba la maji, jaba la maji.
vimeweka kila kitu humo humo. Shelf la vitabu inakaa wapi?
Tia hata kwenye box, panya atafune. Tuone kwamba ulikuwa na mwelekeo. Kwa hiyo mtoto akute. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mtoto kulingana na yale mazingira ndio utakuta mtoto atapenda kusoma vitabu. Kwa sababu akigeuka huko anaona pale kuna shelf ya vitabu. Sasa mtoto anageuka huko anakutana na ndoo za rangi za kuta zimejazwa maji.
Maji huku sufuria ilisongwa ubwabwa usiku na ukoko, akiangalia uvunguni viatu kuna viatu vumbi kama zote.
Mabegi
Akigeuka dirishani anakutana na kipande cha kioo.
Buibui hatari.
Lakini hapana, ngojeni niwaambieni kitu, ngojeni niwaambieni kitu.
Vile vipande vya vioo vile.
Unaona, achana na watu ambao wanaishi store. Hata wale watu ambao wako wanaishi kwenye mpangilio, wale wanaishi kwenye apartment ambao vitu vyao wameviweka kwenye mpangilio, bado hawana huo utamaduni.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza ukakuta huyo mtu yuko anaishi zake store, saa nyingine hata anayo kitabu yake moja venye ameficha.
Hivi kwa nini mnawaambia wanaishi store?
Sasa store, unajua, ngoja kwanza
sasa ndo hali halisi.
Ah, sio store bwana.
store, no. Store ni nini? Sikiliza, store ni chumba ambacho kina hifadhi vitu tofauti tofauti.
Sasa pale anajihifadhi yeye, ahifadhi vitu tofauti na yeye yumo, ile sio store.
Kuna kitanda, store unaweza kumweka hata mtu.
Mradi hiyo sio store.
Ni store kwa sababu yani
Unakataa nini mama? Ndo hali halisi. Wewe hujaja Uswahilini, wewe unaishi
Huyu atakuwa ni storekeeper.
sasa huyo mtu ndo storekeeper.
Mbezi, wewe unaishi Mbezi, ujaja kwetu sisi wazee wa kitaa, Mwananyamala
Huyo mtu ni
Wewe usifanye
nani
storekeeper.
uswazi, niache.
Tandika kwa Mpalange, weje tunajijua. Buza kumeendelea kule, Buza kuzuri nyie, Buza kumejengeka
Na
Alafu sio kwa nini watu wanapasema sana Buza.
mama, kumejengeka kuzuri.
Mbona Buza kuzuri? Hata mimi nilishaenda.
tena na nyumba ni kali hatari.
Mm.
Nyumba ni kali, ma apartment, ma gypsum, ma nini, yani show show is the power.
Sasa niwaambie ndugu zangu,
Sema kitu.
Little.
leo tutakuwa na siku nzuri. Moja kati ya siku nzuri ni leo, na itakuwa ni siku ambayo imechangamka sana. Kwanza tarehe yake ni nzuri. Leo ni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka
Yes. Yeah. Wow.
Na
Oh my
2022.
22
God. Piga kelele kwa 22 yake.
Wewe.
2 2 2 2 iko balanced
Jamani, basi tuwawishi happy birthday wale wote waliozaliwa tarehe kama ya leo.
kwa kweli.
Happy birthday.
Happy birthday.
To them.
Good.
Na wakati tunaongeza bando tutakuwa na Hananja Billionaire.
Acha hatari, our loving baba.
Oh, wow. Wanasema hivi, ukikaa na mfedha fedha, basi na wewe utanukia fedha
Eh? Eh.
Fedha fedha.
fedha. Sasa leo tunakaa karibu na billionaire.
Eh.
Na sisi tunanukia bilioni.
Unatuona wapi?
Mwenzangu wakati nakuja huko studio nimekuta pale kazungukwa hatari.
Soon na sisi tutakuwa mabillionaire.
We.
Pastor Hananja. Ah, mzee yuko juu. Pastor Martin kutoka kaka yetu ambaye ni nini mitambo anasema hivi, yani mwenzenu mimi kati ya pastors ambao wakihubiri silali, Pastor Hananja.
Yes. Yeah. Wow.
Hatari, yani pale kazungukwa, yani pastor anaona kama namuona vile.
Alafu ana mikogo, unajua pesa ana mikogo?
Ah, ana mikogo hatari.
Yaani pale mimi nimepita nimemkuta mwenye ungu wake moja vile amekaa kwenye kiti. Alafu msalimia yani vile namna anaboit, yani ule hivi alivyokuwa kijana sio
Hatari. Handsome boy wa zamani. Handsome boy wa
Hebu
alikuwaje.
zamani.
msimalize utamu.
Ngoja tunakuja muda sio mrefu tutakuwa naye hapa.
Kamchukue mchungaji.
Ngoja mimi nikamchukue.
Yes. Fanya hivyo dada. Tutarudi. Bado tumeshaliongeza mapema kabisa, na kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria ni michapo tu ambayo itapigwa kwenye Mamamia kwa siku ya leo, na tumesema leo wanasema michapo pambe. Pambe kweli kweli, kama Jumanne ya leo ilivyokuwa nzuri. Mimi ni Kinara Mariam Kitosi, niko na ndugu zangu hapa upande wa mama.
Michapo fulani hivi.
Dada yenu Rita Chualo, Yusta Somo mwenye mwili wake.
Naam.
Lakini tuna kampani humu ndani ya mchungaji Richard Hananja, na kubwa ambalo limefanya tumwalike kwa siku ya leo, tunahitaji busara zake, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo tumekuwa tukiziona kwenye jamii sasa hivi ni pamoja na swala la ndoa kuwa na changamoto nyingi sana. Ndoa zimekuwa hazidumu, ndoa imefika wakati unaambiwa unataka kuingia kwenye ndoa, waliokuwepo wanataka kutoka.
Kwa ndoano.
Ndoa utaweza wewe? Yani mambo yamekuwa tafrani, habari imekuwa nzito, na tunaona kwa mifano, tunatoa michango, tunamwozesha mtu, baada ya muda kadhaa anarudi mtaani, tunakuja kuchangamana kama kawaida. Kwa hiyo ndoa zimekuwa na changamoto nyingi sana, lakini ni mambo gani ambayo yanaweza akasaidia kuboresha ndoa yako ili usiweze kukutana na hizi changamoto ambazo tunazizungumza? Wakati sisi tunaizungumza ndoa kwa maana mbaya au kwa kutishana, kuna wengine ndoa kwao kama pepo.
Haya.
Yaani watu wana raha kweli kweli. Yaani
Hatari, Yusta Msowoya yuko hapa.
mtu akikusimulia anavyoishi kwenye ndoa yake unasema mimi nimechelewa wapi? Kwa hiyo inawezekana ni masuala ya maboresho tu ndo ambayo tunayakosea, na ndio maana tukasema busara za mchungaji Richard Hananja
Yaani unatamani uolewe kesho. Yeah.
Zinahitajika.
zitatusaidia kwenye kutuongoza huko.
Saidia. Tena pasta mimi nafurahi umekuja.
Karibu sana.
Yaani hapa tunaongelea mambo ya kuboresha ndoa. Juzi kuna rafiki yangu alikuwa ananisimulia, alikuwa nje ya nchi anasoma, amerudi amemkuta mke wake ni mjamzito.
Bwana bwana bwana.
Miezi mingapi?
Haya.
Miezi 7.
Na yeye aliondoka muda gani?
Aliondoka kama miezi 5 nyuma yake. Kaja ano, yani amekuta ujauzito umetangulia mbele.
Inawezekana. Si yeye.
Yaani hakumwacha mke wake na ujauzito. Alipoenda kupima nini, kuangalia vipimo, akuta ni sio yeye mhusika wa huo ujauzito.
Na mke anasemaje?
Mke wake. Jeuri kwa kwenda mbele, kachoka. Nikamwambia sasa kama ndio hivyo, kama maana mienendo yake iko vile vile kama mume wake hajarudi.
He?
Kama vile hayupo. Nikamwambia sasa hapo sana kuprovoke kwa hiyo lifestyle. Unaonaje kama ukikaa naye pembeni? Anasema hana pa kwenda, nimeamua tu nimweke kwa muda akishajifungua aondoke. Nikasema wewe ni mwanamume bora.
Yaani anaendelea kumuona na mbona kama
Na hali ya anajitesa kisaikolojia. Mimi nikamwambia mwenzangu usingeenda yeah, ndo hicho.
na anaweza akafanya kitu kibaya.
Anasema no no, don't worry, I will take care of myself. Akasema mwenzangu. Kwa hiyo tukisema ndoa zina changamoto, changamoto kweli. Pastor, karibu sana utusaidie kuboresha ndoa zetu zipige msasa.
Asante sana. Asante sana.
Na hizi changamoto hivi zimeanza sasa tu au mpaka zamani? Maana zamani tulikuwa hatusikii sana, na tunaona wazee wetu wamedumu kwenye ndoa mpaka sisi tumezaliwa, wanaona wajukuu wao, miaka wanasherekea miaka 30, 20 ya ndoa, 40 na kuendelea. Hizi changamoto ni sasa hivi tu au wazee wetu nao walikuwa na changamoto, lakini walikuwa na namna ambao wanaweza kuzikabili?
Kuna mambo mengi watangazaji, na ninashukuru kwa mwaliko huu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wapendwa, na kuileta mada hii, Mariam, Yusta na Rita.
Sisi pia.
Wakati mwingine unawaita kwa Mbwembwe Marie, sio Mariam. Mimi mke wangu anaitwa Rose, lakini wanamuita Dr.
Umeona mambo hayo?
Rose kama unaimba note.
We.
We.
Na mimi naitwa Richard, wananiita Richie kama kwa hiyo narudi handsome babu.
Hatari.
Kwa hiyo tunaitana vizuri wakati mwingine. Unamuita Mariam, huwezi kumuita Mariam ile kijijini, unamuita Marie. Inaleta mbwembwe, inaleta uzuri.
Mambo hayo, mambo hayo.
Rita, Yusta anaita you, inapendeza. Maana halafu Rita you, Rita unamuita Ri.
Huyu ni yuyu.
Acha kabisa.
Kwa hiyo inapendeza kiasi. Kwa hiyo ni vizuri kuwaita hivyo, kuitana kwenye familia mke na mume kwa mbwembwe, kwa mahaba, kwa sababu kuna urafiki afu kuna mahaba. Wanawake mara nyingi wanachotaka ni mahaba, mahaba. Mahaba yanaisha. Wakati unamchumbia unamuita majina yote, blanketi, sweet, unamuona sukari, unamuona hani, hata kama hujailamba hiyo asari yake unamuita hani. Sasa unafika wakati hayo mahaba yanaisha. Mwanamke hahitaji mume tu kama mume, hata nyau ana mume, japokuwa hajaolewa, hata kuku ana mume, anahitaji mahaba, yale lugha nzuri na maneno mazuri.
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo mimi nipo, nimekuja tuzungumze. Wakati mwingine tulizungumza hapa, mtumishi mmoja akasema, mzee vipi amepotea, amekunywa bando nini? Tunazungumza ukweli. Na nilipomjibu akanipeleka na
Ndio.
Mbona kunywa bado?
polisi. Ujue ile interview ya kwanza nilipelekwa na polisi ile. Kwa sababu mtazamo wa kwangu mimi, mtu akaniona kama nimekunywa bando, nilipomjibu akanipeleka polisi.
Polisi tena.
Kwa hiyo hapa ni tunazungumza mtazamo.
Nijibu ndo lilifanya kupeleke polisi.
Ndio.
Itakuwa likuwa zito sana.
Yale niliyoyaeleza yale.
Mtazamo hapa tunaeleza mtazamo na mimi najibu kile ambacho ninaulizwa.
Sawa sawa.
Na kama mtu anaona sio sahihi, yeye imemgusa, basi yeye aje aeleze vile ambavyo yeye anaona.
Sawa sawa.
Kila mtu, na hii ni chombo cha habari, ni kama madhabahu, ni kama jukwaa la kutoa elimu. Kwa hiyo tunazungumza hapa, na wakati mwingine nasema mimi kimo changu cha maandamano, ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Wembamba fahari, unene kupenda.
Wewe bwana.
Kwa kweli.
Soma huko hapa.
Jana historia, leo zawadi, kesho maono.
Wewe.
Utoto utumwa, uzee ujana maswali, uzee ugonjwa. Kwa hiyo na mzee haumwi, viungo vimechoka, utaenda kliniki ngapi? Masikio hayasikii, mara magoti yamegoma, mara nyonga imegoma, utaenda kliniki ngapi?
Ehe, macho hayaoni. Mwenzangu hapo sasa.
Magonjwa mengine unakomaa, unasonga mbele.
Kwa kweli.
Unakuwa raia wa nchi mbili kwa umri kama wa kwangu, raia pacha mbinguni na duniani. Ndoto zako utaota za mbinguni, huwezi kuota pilot saizi. Pilot atakuajiri nani? Saizi unaota mbinguni. Wanaota ndoto au maono ni vijana tu, ndoto za
Kwa kweli,
Ya nani?
duniani, kuwa pilot, kuwa profesa.
kwa kweli.
We?
Mimi saizi naota mbinguni, raia wa nchi mbili. Ama naweza nikaondoka au nikabaki.
Ndio.
Wenye nguvu nani? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ndoa lazima tuifahamu ndoa. Wakati mwingine kwa tafsiri yangu mimi nyepesi kabisa ni makubaliano ya hiari ya watu wawili wa jinsi tofauti waliofikia umri kuoana kisheria. Hapa na hapa na tabu kweli. Wenye umri wa kuoana, wasichana wakifika miaka 26 mpaka 30 wanaona kama vile ndio wamechelewa kuolewa. Sasa wakati mwingine watu ndoa wanafunga na umri mdogo sana. Ndoa ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita, kukaa na mtu mwenye ndevu. Kulea mtoto mwenye ndevu, umepewa na familia, wamemkataa na madevu yake sio mchezo. Yaani mtoto wa mama mkwe. Mama mkwe kule alikuwa mdogo, anambeba mgongoni, anamchapa. Wewe huwezi kumchapa, na ana madevu yake na maamuzi yake. Ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kuishi na mtu inatakiwa akili ikomae pia. Lakini ndoa sasa hivi watu miaka 22 anataka kuolewa, unaoa unajioa.
Sawa sawa.
Umri huo lazima umri uende kidogo kutunza.
Yaani hapo changamoto ndo zinaanzia hapo.
Pia umri pia unaanza hapo.
Sawa sawa.
Lakini sababu nyingine ni utamaduni. Utamaduni ulimtengeneza mwanamke kama chombo cha kufanyia kazi. Miaka ile hata watoto wa kiume wanatamani wafikie umri wa utu uzima waoe. Mama anaona baba anatumikiwa katika kila jambo, anapewa maji ya kuoga, ameletewa chai, hata akorogewe kwenye kikombe, hata kama ana mikono hawezi kukoroga mwenyewe. Kwa hiyo vijana wanapenda kweli kwamba nikioa mke, ile mitazamo ya utamaduni kwamba atanitumikia. Wakati mwingine anasema ameogeshwa, kitanda ametandikiwa, viatu anavalishwa, soksi.
Nguo kafuliwa.
Kwa hiyo nani hataki mambo kama hayo? Ukiyatazama unasema sababu ya kuoa, ngoja nioe mtu anitumikie namna hii. Kumbe sababu ya kuoa sio hiyo.
Kumbe kule yale sio mahaba, ni utumikishwaji.
Una utumikishaji wakati mwingine. Sisi hatuoani kwa sababu mmoja anitumikie. Tunaoana, sio naoa, tunaoana. Tunaoana ili tusaidiane kwenye safari ya maisha.
Sawa sawa.
Mtazamo ukiwa huo, mtasonga, mnasaidiana. Sasa hivi dunia imebadilika ujue. Ndugu zangu, dunia Mariam imebadilika, Yusta imebadilika, Rita, dunia imebadilika. Zamani mwanamke ana wajibu mchache wa kulea watoto, kubeba mimba na kutunza mume. Sasa hivi wote mnatoka nyumbani, mnaenda kazini.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni kipindi cha akili, akili ya mwanadamu ibadilike, akili ya mume ibadilike, akili ya mke ibadilike, ya wanandoa ibadilike. Kwamba hapa tuoani sasa, mmoja awe mfanyakazi kwa ajili ya mwingine, au amtumikie mwingine. Tutumikiane, tuendeshe maisha yetu, tuendeshe familia zetu. Sasa mwanamke performance yake wakati mwingine nyumbani inakuwa ndogo, kwa sababu anabeba mimba, atunze watoto, aiangalie mume, atunze nyumba, lakini kazini anatakiwa afanye kazi pia. Wote wanatoka wanaenda kazini. Hapa kuna vitu lazima vitapungua, performance yake nyumbani itapungua, mpaka ya kutunza mume itapungua. Anarudi saa 3 usiku, wote wamechoka. Lakini kwenye bed pia anatakiwa awajibike, kachoka huyu. Kwa hiyo mambo yana chumbani kunataka awajibike na amechoka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ulimwengu umebadilika na mitazamo lazima ibadilike. Umuone mwenzio kama msaidizi, mnaosaidiana kwa safari ya maisha, kutengeneza maisha yenu. Sio mmoja awe kama mfanyakazi au akutumikie. Zamani waliishi muda mrefu kwa sababu mwanamke alikuwa na wajibu mchache tu wa kutunza watoto, kwanza kubeba mimba. Kubeba mimba ni shughuli kubwa. Ujue kuleta mtu duniani ni kufa na kupona.
Ni kweli. Kabisa.
Ndio.
Wanaume pengine tungebeba mimba, tungebeba moja tu. Ya pili tungesema basi toa kizazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kubeba mimba sio mchezo. Jambo la pili, mwanamke aitunze familia. Watoto kuwafundisha, wanafundishwa na mama. Mwanamke ndio mwalimu mkubwa duniani. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume kamwe. Wanadamu wote unaona wana akili ya mwanamke.
Tumepandikizwa na wanawake, ile basic ya 0 mpaka 7 kwenye psychology ni ya mama yangu hii. Mama ndo ananitambulisha hata baba. Ananiambia huyu hapa baba yako. Angenitambulisha hata mbuzi ningemwamkia. Shikamoo. Lakini ananitambulisha huyu ni baba yako, nakubali. Mama ananifundisha kula vizuri. Nisimege matonge matatu, moja bila mboga, moja na mboga, kula vizuri. Mama ndo ananifundisha kuoga. Mama ananifundisha kuvaa, naingiza miguu yangu kwenye mguu mmoja wa kaptula, anasema toa, ingiza huko. Mpaka miaka 7 ndio akili ya mama. Sasa mama awekeze kwa watoto, atunze mume mwanamke, atunze nyumba, abebe mimba kwenye bed huko chumbani, awajibike, performance ifikie.
Changamoto.
Maana wanasema utamaliza bucha nyama ni ile ile, sio kweli. Ukaangaji nao ule ule, maana ukaangaji nao tofauti.
Ni kweli.
Lakini pia awajibike kazini, naye anatakiwa asome, apate PhD, awe profesa. Kwenye mambo ya maisha sasa, ulimwengu wa leo mnafanana, lakini mmoja anataka atumikiwe zaidi kuliko mwingine. Hilo nalo ni tatizo. Kwenye malezi kule kuna matatizo, kwenye ulimwengu uliobadilika wa kazi kuna matatizo, kwenye mitazamo ya maisha kuna matatizo. Kwa hiyo na mtu pia amelelewa wapi? Mwingine amelelewa mazingira ya mgambo, nyumbani kupigiwa kelele ni sawa. Sasa na huku kwa mume au kwa mke, wakati mwingine zogo linaendelea. Mwingine amelelewa nyumbani malezi ya ungwana, anapigiwa makelele wala hajaelewa maisha hayo ya kelele.
Ndio.
Kwa hiyo na mabadiliko ya mtu amelelewa wapi, kiwanda gani kimezaa hiyo bidhaa inayoitwa ndoa, ni kiwanda gani kimezaa hiyo bidhaa.
Ndio.
Mahali pengine ukienda kwenye familia, zogo ni sehemu ya maisha, pasipogombana vifua vinapasuka.
Kabisa.
Mahali pengine watu wanalelewa kwenye maadili, tatizo linatoka hapo. Lakini pia wale ndugu wa pande zote mbili wamevunja uchumba wa watu, wamevunja ndoa za watu wa pande zote mbili.
Ndio.
Kama ulivyosema Mariam, ndugu yangu mtangazaji, kwamba mnawachangia kwa shangwe, michango kwa shangwe, lakini baada ya kuoana
Nderemo vifijo.
Tena wengine wanatusumbua.
pande zote mbili zinawaacha. Wale ilikuwa wawasaidie, mkiwa na tatizo wawasaidie, lakini unakuta baba mkwe na mama mkwe wamewaacha, ni jambo lenu wenyewe, wanarudi upande wa mtoto wao. Damu nzito kuliko maji.
Maji.
Waliwachangia wakawashangilia, baada ya muda makundi yale yale yanawazomea huyu, badala ya kuwashangilia. Hawa wazazi wa pande zote mbili au ndugu wa pande zote mbili wameharibu ndoa sana.
Ndio.
Wao ndio wangekuwa msaada, lakini leo ndio wamekuwa tatizo kubwa, kwa sababu ndoa mara nyingi watu wenyewe hawagombani, mke na mume hawagombani, mtu wa tatu. Kuna mtu wa
Ndio analeta ugomvi.
Sawa sawa.
tatu, awe wa hisia awe wa kweli, awe nyumba ndogo awe kigorofa awe kidumu, huyo ana awe wa hisia awe wa kweli. Mtu wa tatu lazima yupo kwenye ndoa. Sisi tunasoma kwenye Bible hata Bustani Eden, aliyeharibu ndoa ni mtu wa tatu, ambaye Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Kuna watu waerevu wa kuvunja ndoa za watu, hao tunawaita nyoka. Nyoka wengi ujue bado wapo nyoka.
Ndio.
Na ukiona tu mara nyingi mwanamke anaanza kuhisi tatizo, kuna mtu wa tatu.
Ndio.
Mwanamume pia anaanza kuhisi tatizo lote, kuna mtu wa tatu.
Kuna mtu wa tatu.
Sasa mtu wa tatu atakuwaje tatizo wakati wahusika wenyewe wa ndoa ni mke pamoja na mume?
Wanawafanya
Wewe mke na mume si ndio unatakiwa kujitambua kwamba hii ni ndoa yetu? Kwa nini mtu mwingine ndo awe nyoka kwenye ndoa au mahusiano yetu?
Sasa kwa sababu ya ufahamu mdogo juu ya maana ya ndoa, kwamba ni mke na mume ndio mnaanza familia, ufahamu mdogo wa mafundisho wa elimu ya ndoa, kwa sababu elimu ya familia na elimu ya malezi na elimu ya ndoa hatupewi tukiwa watoto.
Ni kweli.
Tunapewa kesho mnaoana, leo Alhamisi, Jumamosi mnaoana, Ijumaa ndio wachungaji au watumishi wa Mungu misikiti ndio wanawafundisha. Kipindi kile huwezi kushika hayo mafundisho, mnakuwa hamna elimu ya ndoa, hamna ufahamu juu ya ndoa, hamjui kwa nini mlioana. Watu wengi wanafikiri wanaoana kwa ajili ya mahusiano ya kimwili. Hata kuku anayo mahusiano ya kimwili, lakini hana mke wala hajavalishwa pete. Mahusiano ya kimwili hata mbwa anayo, hata watoto nyau anao. Mnaoana kwa sababu gani? Wenyewe pia kama hamjui mnaoana kwa sababu gani? Kama umechoka kupikiwa, unataka umuoe mtu akukupikia kama vile mama lishe wako, hiyo haiwezekani.
Lakini pasta, si ni simple tu, tumependana unajua. Yaani najihisi kabisa siwezi kuishi bila yeye, hawezi kuishi bila mimi. Kwa mnakuta tu mioyo yenu imegandamana hivi kiasi kwamba mnaamua ni mimi bwana, huyu ndio furaha yangu, ndio raha yangu, huyu ndio napata pumziko hapa, yani kila kitu ni huyu.
Mnaamua kuoana.
Simple like that.
Sababu ya kuoana nani ya msingi? Mihemuko, kuna aina tatu za mihemuko niliwaambia.
Tutarudi hapo.
Shoga yangu. Kuna msikilizaji pasta amenifuata Instagram hapa.
Naam.
Aambia naomba nijue account ya Pastor Hananja ya Instagram.
Siasikize kwanza aina za mihemko, alafu tukimaliza atamwambia.
Yaani anasema nampenda, nataka nimfollow.
Amen.
Atahitaje.
Kipenzi chako huko Instagram mwenzangu anakutaka.
Mwambie asikilize.
Kwanza upo Instagram?
Kama haupo.
Nipo mara nyingi YouTube huko sipo, kama sipo. Nipo kama sipo.
Hatari hiyo ndio nilikuwa nalitaka mie.
Jamani, bado tuko na mchungaji Richard Hananja na tunaangalia changamoto za ndoa, lakini namna gani ambavyo unaweza ukaboresha ndoa yako na ikawa vile ambavyo ulikuwa unataka ama ulikuwa unaota. Sasa tumezungumza mambo mengi na kuna swala ambalo uligusia ukasema masuala ya mihemko, na kwa sababu kuna aina tatu ya mihemko, nikakwambia tukirejea tutakuja kuanzia hapo. Karibu.
Asante sana. Hii ilikuwa swali ambalo aliniuliza Rita Chiwaro kwamba mtangazaji, kwamba kwa watu si walipendana wenyewe, kwa nini migogoro inatokea? Wakati mwingine tunakubali kupendana. Kupendana ni jambo la pili. Jambo la kwanza ni thamani. Mtu anakuweka bado kwenye viwango. Sasa kuna mnaweza kuoana pale mwanzoni kwenye uchumba, uchumba mtamu kuliko ndoa huyu. Kwenye uchumba mnakumbatiana kama super glue.
Ndio.
Unaweza kula mate ya mtu kama juisi ya baresa. Wala huwezi kuyaona mate mabaya, unatamani mate endelee kuyatoa.
Wewe.
Kwa sababu ya nini?
Jamani.
Kwa sababu ya thamani.
Mistaki mie. We
Hata mate huoni uchafu wa mate, ile thamani.
Ndio.
mwenzangu.
Mnapo sasa ile kuna miemuko aina tatu. Miemuko wa kwanza sio wa kuoana, ni wa kupiga story tu. Mnaweza mkapiga story, pengine mwemuko unawapelekea ngoja basi tuoane, kumbe ilikuwa story tu mwanamke na mwanamume, anakufurahisha tu. Ukimwona Rita hivi au Mariam anafurahisha vile alivyo. Au Yusta kwa umbile lake anakufurahisha tu, mpige story tu, lakini sio kwamba inawapelekea kwenye nini, kwenye ndoa.
Mwenzangu bi mdogo.
Sasa wakati mwingine ule mwemuko wa story mtu anafikiri ndio wa ndoa, wanaamua kuoana.
Sasa utajuaje huu ni muhemko?
Utajuaje kama huwa story huwa ndoa?
Mwemuko wa ndoa ndio tunaenda sasa, utajua huu ni wa ndoa. Mwemuko wa aina ya pili ni mwemuko wa mahusiano tu. Unamuona mtu unampenda, mwemuko wa mahusiano kwamba unatamani uzae na jitu moja refu zuri akupatie mtoto mzuri. Unaweza ukaona sana mwanamke huyu jamani,
Binti yako kitosi. Ndo mikato yake hiyo pasta.
nampenda Rita kwa wembamba wake huu.
Eti nimeingiaje hapa sasa kwenye hili swala?
Nampenda Yusta kwa wembamba wake huu. Unatafuta mtu mwembamba, mikono yako ifike, hata ukimkumbatia sio kama mbuyu ujue, mikono haifiki.
Mama. Wapi mavogi?
Pasta, pasta.
Kwa hiyo mikono ifike yote.
Range.
Inafurahisha mikono yako kama inafika.
We.
Sio kama unapapasa nini trekta au grader. Kwa hiyo unaweza ukafurahia kwa muhemuko huo tu, ukapenda mtu uzae naye tu,
Pasta.
Uzito challenge oye.
We.
anakuvutia tu, unasema bonge la demu, macho yake, muhemuko wa namna hiyo upo ujue.
Katari.
Akipita unasema dai demu jamani. Hata wenye wake zao, kuna wanawake wakipita moyo wake unastuka pap, kama amepigwa shoti.
Ndio.
Kuna wasichana wanasema ah, jamani lilivyo refu ili zuri nalipenda kweli ningezaa nalo. Unaona, usisi wa vimo vya maandamano ni neema ya Mungu, pengine tungekosa wake huyo. Lakini sasa muhemuko huo pia sio wa kuoana. Ni muhemuko wa kufurahishana tu wakati mwingine kwa
Okay.
Ndio.
mahusiano tu. Kwa hiyo mnaweza mkafurahishana hapo, mkasema basi tuoane. Ah, ilikuwa sio nia ya muhemuko. Muhemuko sio wa kuoana.
Bado niko kwenye trekta.
Mwenzangu.
Muhemuko wa kuoana unapata amani, unamweka kwenye viwango, kwenye thamani. Hata awe na mguu mwembamba kama mkono, unaona bonge la guu kama la tembo.
Ndio.
Macho yake yakiwa madogo sana unaona kama analala na kuangalia. Unamweka kwenye viwango. Na Suleiman alikuwa profesa wa kuoa. Mfalme Suleiman alioa wake 700, nyumba ndogo 300. Huyo profesa wa kuoa alisema kabisa, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani ilikuwa madini kama dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu sasa maini makongorosi matunda sichunya. Mimi nimechimba Tanzanite, kwa hiyo najua thamani ya gold. Kwa hiyo alimweka kwenye viwango. Mwemuko wa kuoana unamweka mtu kwenye viwango, thamani yake.
Okay.
Upendo chanzo chake ni thamani. Huwezi kunipenda kama unithamini.
Oh yeah.
Kunipenda bila ya thamani ni muhemuko tu wa story na muhemuko wa mahusiano. Lakini mwemuko wa kuoana unamweka mtu kwenye viwango. Hata akikukwaza vipi, viwango vyake havishuki.
Nakuelewa pasta.
Ukimpenda mtu kwenye thamani, hata nikifanya nini, kiwango changu hakishuki. Yaani vile vikwazo au yale maudhi au yale ule ukorofi haushushi thamani yangu.
Nakuelewa.
Unajua thamani yangu inafanana kama sarafu ya shilingi 500. Sarafu ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Yaani dhambi au mapungufu hayaondoi thamani yangu.
Sawa sawa.
Na mwemuko wa kuoana unapata furaha naye. Unajua kuna watu wanaoa ulikuwa ni mwemuko wa mahusiano, lakini siku ya ndoa moyoni anasema niache au nifunge ndoa. Kuna ndoa hapo.
Hivi kweli nimeamua.
Moyoni anasema hivi niache, niliingiaje?
Mungu wangu.
Kwa sababu tu nimezaa naye ndio maana nafunga naye ndoa. Lakini ingekuwa sio hivi.
Oh God.
Mimi niliona siku moja niko kwenye ukumbi, kijana kwenye send off, niko na binti yake pale mbele.
Too bad for the game.
Anamtumia binti nilikaa naye hapa, lakini wapo pale mbele, anasema binti mwingine ambaye tumekaa naye nasubiriwa kwenda kuhubiri, anamtumia ujumbe, huyu mimi sio chaguo langu, shinikizo nimezaa naye tu, mimi nilikutaka wewe.
Nakupenda wewe.
Kuna ndoa? Hakuna ndoa hapo ujue. Tangu mtu anapoingia kwenye ndoa, muhemuko wake uko kwa mwingine kabisa wa kuoana. Huyu anaoana naye kwa sababu waliishi uchumba muda mrefu, amezaa naye, anaenda kwenye ndoa kama mbuzi anapelekwa machinjioni ujue. Hakuna performance hapo, hakuna ndoa hapo ujue. Ni nafuu ange akatae tu.
Yeah.
Na
Okay, kwa hiyo kama nakuelewa vizuri na kama nitakuwa naandika notes zangu vizuri kwamba moja ya sababu za migogoro ya kwenye ndoa ni hiyo mihemko, mtu ameshindwa kuelewa.
Mihemko.
Okay, wana solve vipi? Maanake na muda wenyewe umeisha.
Lakini la mwisho nimalizie kwamba unakuta mtu mvulana amezaa na msichana amemtelekeza, amezaa na msichana mwingine amemtelekeza, lakini unakuta msichana anaingia anafunga naye ndoa. Mwanamume wa namna hiyo hafai kuoa kwa sababu anapoteza vitu vitatu. Anapoteza upendo, hana upendo. Ule kumvulia mtu nguo ni upendo wa wazimu ujue. Pendo lile la wazimu, unavua mwenye nguo lile pendo la wazimu.
Ndio.
Unatakiwa ukamatwe upelekwe Mirembe. Yaani umempenda mtu mpaka unavua kuvua nguo kwa mtu, hata kwa baba yako uvui, lile pendo la wazimu. Sasa mtu amekufanya uwe mwenda wazimu, umevua nguo hapo anakutelekeza. Lakini la pili, amekupa mimba. Mimba kumleta mtu duniani kufa na kupona. Umebeba mimba, umemletea mtoto kufa na kupona, anakutelekeza. Mtu huyu anapoteza vitu viwili, anapoteza upendo, hana upendo.
Anamtelekeza.
Hata akioa mke mwingine atamwacha.
Ndio.
Lakini la jambo la pili, mtu hana huruma. Anawezaje kula chakula mwanae hajui anakula nini?
Yeah, very bad.
Huyu sio mtu ujue. Hata kuku anapambana na kifaranga chake.
Ni kweli, ni kweli Pastor.
Ni kweli.
Ukiingia kwenye ndoa hiyo umekwisha. Kwa hiyo cha msingi tufanye nini sasa? Tufike ndoa za amani.
Ehe.
Kwanza tuwafahamu ambao tunaoana, tufahamiane. Zamani walikuwa wanafahamu, wazazi wanamfahamu unaolewa na nani, unamuoa nani. Mimi nilisema kwenye tafsiri yangu moja kwamba ukitaka kumuoa binti kamuoe mama yake. Msemo mgumu sana. Mama yake anaishije na baba, au baba na mama wanaishi vipi? Maana atabeba kutoka huko. Ukitaka kuolewa na mume kamuoe baba yake.
Ila sasa Pastor hapo jamani, kuna eti
Ukiona baba yake mbabe, usikubali kuolewa kwenye nyumba hiyo ya baba yake mbabe, naye atakuwa mbabe hivyo hivyo, maisha ya mgambo. Kwa hiyo utaendeshwa kimgambo.
Unataka kusemaje Rita?
nataka nimuulize Pastor jamani, Pastor hapo si nani, maana kuna watoto wengi wametelekezwa, sio makosa yao, lakini binti mzuri tu na anafaa kuolewa. Sasa Pastor ukisema hivyo jamani.
Sasa mimi na maana yangu kwamba asiolewe, sio kwamba asiolewe, lakini ujue ametokea wapi.
No, okay.
Usije ukashangaa wakati mwingine. Kwa mfano unamuoa binti baba yake amefariki tangu zamani. Amefariki akiwa mdogo, wewe unamuoa. Binti unaoa mke na mtoto. Kwa sababu hajazoea sauti ya mwanamume mwenye ndevu anayemfokea.
Ndio.
Amezoea mfumo wa mama. Wewe akiona unamfokea na kushangaa umetokea wapi. Ili umfahamu kwamba naoa mke na mtoto, kulia achelewe anakumbuka baba yake. Wakati wote ukimgusa kidogo, angekuwepo baba yangu hapa, anakumbuka baba yake. Maana baba hakumlea, hakupata malezi ya wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri tukajua anatokea wapi, tunafahamiana. Wengine wana afya ya akili. Unaolewa na mtu mjui vizuri, ana afya ya akili. Vurugu na ugomvi kwao ni sehemu ya maisha. Wewe unaolewa naye au unamuoa. Afya ya akili, mapambano ni sehemu ya maisha. Wewe hata ukifoka na kuona kama unafanya sanaa tu. Kwao ameshazoea kufokewa, kwao kuna vurugu, akili yake
Yaani ndo maisha yale.
Jamani.
ishavurugwa, amelelewa wapi, nyumba hii, nyumba ile, nyumba ile, akili imeshavurugwa, ana uchungu ndani. Kuna watu wanatumia madawa kulevya sio kwamba wamependa, uchungu wa maisha kwenye safari ya maisha.
Nyie.
Kwa hiyo umfahamu pia unayemuoa na unaelewa naye, mnaoana na nani, umfahamu. Lakini la pili, ubinafsi. Angu ife ibaki yetu. Mkioana mfanye mambo kwa pamoja. Hakuna mtu anayetakiwa afanywe kama bosi, hakuna kitu kama hicho. Angu ife baki yetu. Wote msaidiane kwa safari ya maisha.
Sawa sawa.
Hakuna bosi. Mmeoana, msaidiane. Mwanamke ni mratibu wa safari ya maisha.
Nimeipenda hiyo.
Mwanamke ndio apewe hela, ndio mtunza hazina mkubwa duniani.
Habari ndio hiyo.
Wanawake wengi hawajui mshahara ya waume zao.
Pasta, naomba ongee kwa herufi kubwa. Wanawake tupewe nini?
Hela ndio anapewa.
Good, thank you.
Mwanamke anatunzwa, mshahara wote
Ndo
Ndio.
apewe mwanamke.
uwaeleze pasta, waambie mwanamke anatunzwa.
Mshahara wote?
Mifumo ya kipepo ya dunia inakataa hiyo. Mwanamke ndio mtunza hazina mkubwa duniani.
Sasa je, habari ndo hiyo.
Hela ya mwanamke haitoki ovyo. Ndio maana utaona unapanda bodaboda wawili mshikaki, usikie wanapendana, hela yao ujue hela mwanamke. Mimi mtu hapa akitaka jero kwangu nampa kirahisi.
Pasta umetua.
Nikimwambia fuata kwa mke wangu aende, anapata maswali mpaka ataelewa.
Huyo si mimi na Rita.
Kwa hiyo hata watoto wetu waone tunawapa hela wa mama zao. Mimi hata wanangu wakati mwingine wananiambia mzee umefeli, unampa hela yote mwanamke mama yao.
Ndio.
Lazima uwaeleweshe.
Wanakwambiaje?
Mzee umefeli, unampa hela yote mwanamke mama yao, maana wanajua kule kutoka sio mchezo, hela haitoki ovyo ovyo kwa mwanamke. Kwa hiyo
Sasa je.
Ndio.
mwanamke anapewa mshahara wote, mwanamke anatunzwa.
Ai nyie.
Oh.
Tuandae watoto wetu kuwafundisha elimu ya familia, elimu ya malezi. Hela ya mwanamke rahisi kutoka tu, kama akitunzwa na kupendwa mwanamke rahisi kutoka.
Good.
Ukimchukua mwanamke ukimpeleka Kariakoo ukamnunulia bonge la simu, anapiga simu nyumbani kwao hata kama hajaulizwa. Ndio niko na shemeji yenu huku. Anatangaza nyumbani kwa mwanamke kuwe kuzuri.
Bata ni za kutubonyezea wapi tutulie hawajui.
Atatangaza mwenyewe kwamba ndio niko na shemeji yenu kwa hajaulizwa ujue.
Nyie.
Kwa hiyo ni vizuri hata nyumbani wakumbukwe,
Hatari.
Mambo mazito.
wazazi wa mwanamke wakumbukwe, baba akumbukwe, hata kupelekewa 5,000 tu akumbukwe. Kwa hiyo mwanamke ametoka kwao amekuja kwako, utashindwaje familia?
Yeah.
Tafsiri yake wewe ukishindwa familia huna akili.
Tupeni hela tutunze hizo jamani.
Unashindwa familia huna akili. Mfahamu mkeo ni chombo gani?
Umesikia hiyo? Mwanaume anayeshindwa familia hana akili.
Hana akili. Biblia imeandika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili.
Habari ndo hiyo.
Ukishindwa familia huna akili. Tafsiri yake huna ufahamu. Mfahamu mkeo ni chombo gani? Mfahamu. Kuna chombo cha udongo cha kubembeleza au mfahamu mumeo. Kuna chombo cha dhahabu kinaweza kupambana. Kuna chombo cha miti, cha mbao. Furaha ni uchumba tu. Ndoa na uchumba mtamu kuliko ndoa. Mkioana hakuna furaha. Kwa hiyo mjue hata mwenzio chombo gani unaweza kwenda naye. Mtu mmoja alinifuata akasema mchungaji, mke wangu ananuna.
Au plastiki.
Nikasema una akili, mke atanunaje? Mimi ndo amekuja kama ameletwa kutoka kwao, amebebwa mtu mzima na maparachichi yake na nini, ameletwa kwangu. Mimi nashindwaje mtu aliyebebwa mtu mzima kuletwa kwangu, nashindwaje?
Mbona maparachichi?
Hata shuleni walimu wakishindwa wanafunzi wao ndio wana matatizo, sio wanafunzi. Mimi nikamwambia mke wako ananuna, hawezi
Ndio.
Hatari sana.
kununa. Kesho pale nyumbani sio kwenda kuombewa, unaombewa wala hawezi kupona. Wewe uwe na akili. Nikamwambia kesho badilisha suruali.
Sawa sawa.
Huku mbele peleka nyuma, huku nyuma peleka mbele. Pale pale chumbani, mbadilisha tu. Halafu chomekea koti. Mwenyewe atasema. Jamaa akafanya hivyo hivyo, akabadilisha suruali kwenye zipu akapeleka mbele, huku akapeleka nyuma. Nimempa akili.
Ndio.
Akachomekea koti. Alipotoka hatua ya kwanza ya pili akamwita, we baba fulani vipi? Akasema unanichanganya na kuwa kichaa. Mwanamke akaanza kulia. Wakalia, wakapigana busu la shavu la shavu na mbele, wakaenda theater, akapiga mbili, maisha yakaendelea. Ugomvi ukaishia hapo juu.
Pasta, hivi mke wako si ana raha sana pasta? Mimi nakuonea raha eti.
Wakaenda, mimi mke wangu hawezi kununa, hawezi kukasirika. Mimi nipo, atakasirikaje? Ndoa ni furaha, ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Sema ndoa uvumilie.
Wapi somo?
Watu wanafundisha eti wanasema sasa ukavumilie, nivumilie niko prison, mimi navumilia jela tu.
Hapo sasa pasta, bora umetusaidia eti
Ndoa ni maisha ya furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, ishi kwa furaha na mke wako umpendaye siku zote za maisha ya ubatili duniani.
Si pasta siondoke jamani.
Ndoa ni furaha.
Ndio. Tukavumilie vumilie hiyo vipi?
Ndoa Mungu ametupa utamu kwa wanawake, alafu unapataje hasira? Lazima iwe na furaha.
Halo.
Amewaumba hapo akatupa utamu huko, akatupia utamu.
Mbona hatari.
Mimi napataje hasira?
Aka.
Mimi lazima niishi kwa furaha. Nyumbani ndio patamu.
Wow.
Maisha ya furaha ni nyumbani hasa zaidi.
Ndio.
Ndio patamu nyumbani. Kwa hiyo tuondoe ubinafsi, angu ife ibaki yetu.
Sawa
Safi.
Halafu mfahamu mwenzio.
sawa.
Halafu muambatane. Kuambatana ni mambo matano. Mfahamu mwenzio anapenda nini?
Tuna dakika moja pasta.
Mfahamu mwenzio, muambatane.
Ndio.
Maisha ya mke na mume ya kuambatana. Mweke bado kwenye viwango.
Sawa sawa.
Mweke mkeo kwenye viwango, mweke mumeo kwenye viwango. Thamani isiishe. Mapungufu au dhambi au matatizo hayaondoi thamani. Lakini watu wa pande mbili hao wawaache watu kwenye ndoa yao.
Sawa sawa.
Kuingilia ndoa ya watu ni kurusha mawe kituo cha polisi. Wewe waache kwenye ndoa yao, kazi yetu kuwasaidia, maana halali na wewe kitandani.
Habari ndio.
Unaingilia ndoa ya watu, kwani analala na wewe kitandani?
Ndio. Hapo sasa.
Unamjua wewe kitandani? Ndoa ni wazimu. Mtu anaweza akapiga bomu kitandani, pum, lakini maisha yanaendelea. Unasema maharage yako, maisha yanaendelea.
Jamani pasta, asante sana.
Pendo la wazimu. Mungu bariki wapendwa. Amen.
Jamani, tulikuwa tunatamani kuendelea kuwepo na Mchungaji Richard Hananja, lakini tukicheki time yetu ni saa 5 kamili.
Mungu
Tutamwalika tena.
Hatari. Kwa kweli pasta ushuti.
Siku umeondoka tu watu wanatumia message kama vipi pastor aje kila wiki.
We jamani, eti kila wiki.
Aje atupe somo. Tutalifikiria hilo jamani. Tutaongea na pastor vizuri.